Ikiwa leo ni siku ya kumbukumbu ya mashujaa waliopigana vita vya kwanza na pili vya dunia, katika manispaa ya Moshi tumetembelea eneo la makaburi ambapo kuna makaburi hapa ambapo miili ya mashujaa hao pia ilihifadhiwa katika eneo hili, na tumefika hapa kwa ajili ya kupata taarifa zaidi juu ya historia ya eneo hili pamoja na watu waliohifadhiwa katika eneo hili. Tunakutana na mzee Peter Njau ambaye yeye ni mwangalizi wa karibu katika eneo hili, na kikubwa hasa ambacho tunataka kufahamu kwake ni namna ambavyo yeye amedumu katika eneo hili na changamoto pia za kazi mbalimbali ambazo anazifanya katika eneo hili ambalo kilitazama limependeza na huwezi kudhani kama ni eneo pengine la makaburi. Mzee, shikamoo.
Marhaba.
Habari za majukumu?
Nzuri.
Labda mzee, kwa wewe hapa umekaa kwa muda gani?
Miaka 10.
Umefanya kazi kwa miaka 10. Na wakati ambapo unaanza kazi mpaka leo hii hapa, kazi yako kubwa hapa ni kazi gani?
Kazi yangu ni kuangalia usafi na kukata unyasi na kukatia maua yakae katika hali nzuri.
Okay.
Ndio.
Na wahusika wakubwa ambao ndio waajiri wako hapa ni akina nani?
Naishi Nairobi.
Okay.
Ndio.
Na makaburi hapa yapo ya aina ngapi hapa?
3.
Ambayo ni yapi?
Na Afrika kuna ya wazungu, kuna ya Wahindi.
Okay.
Ndio.
Na jumla yako makaburi mangapi katika ploti hizi tatu?
159.
Okay.
Ndio.
Na lengo kubwa hasa la makaburi haya kugawa katika sehemu tatu, wewe kwa ufahamu wako ilikuwa ni lipi? Kwamba kuna la Afrika, kuna la wazungu na lingine.
Nilivyofahamishwa na wakubwa wangu wa kazi. Ya Afrika ya boma la kwanza, ya wazungu boma la pili, Wahindi boma la tatu.
Okay.
Ndio.
Na hawa wote kwa taarifa ambazo uko nazo na kwa ufahamu wako kwamba walipigana vita ipi?
Vita vya kwanza na vya pili.
Okay.
Ndio.
Kwa upande wako nini ambacho unajivunia nacho kwa sehemu hii na kufanya kazi katika sehemu ambapo ni kumbukumbu kwa mashujaa wetu?
Mimi ninachojivunia nacho labda kwa sababu napata ni ajira kwa upande wangu.
Okay.
Ndio.
Na ni watu gani huwa wanatembelea maeneo haya?
Wanatembelea watu mbalimbali, hata wazungu, Afrika, kama kumbukumbu kwa kuwatembelea watu wao kwa ujumla.
Okay. Okay.
Ndio.
Na changamoto katika kazi yako hii ya kufanya usafi na kulinda makaburi ni zipi?
Changamoto ni kama tunavyoibiwa mara kwa mara. Kwa kweli hiyo ndio inayotupa hofu, manake kumweleza bosi wako kwamba leo kumeibiwa, kesho kumeibiwa, hata yeye mwenyewe anaweza akawaza labda ndio unafanya vitu kama hivyo, kumbe wala sio wewe. Manake hiyo ndio inanipa hata wasiwasi wakati mwingine tunavyoibiwa mara kwa mara.
Watu hawa wanaiba hasa kitu gani hapa, kwa sababu kuna makaburi tu na uzio?
Wanaiba kwa mfano kama hata juzi nini walishawahi kuiba jiti pale na wakaiba, wakavunja, wakaiba vifaa vya kazi kama mawilbaro mpaka mashine, lakini huko baada ya kutoa taarifa ya vikanunuliwa vifaa vingine, na vilivyonunuliwa ndio wakanunua ili kama container wakaleta likajengewa ikahifadhiwa. Pamoja na hayo, waizi bado walishawahi kuiba hapo kama mara mbili hizi taa kama za alarm. Waliiba mara ya kwanza, nikawaeleza wakubwa wangu huko Nairobi, wakaja wakarekebisha, wakaja wakaiba tena, na walikuwa wameshang'oa hata sehemu ya mbao, ambapo matajiri wakaja wakarudisha ile sehemu ya mbao. Hata juzi juzi hapa wamevunja hapo kwenye kisima hapo wakang'oa bati, na nikatoa taarifa kwa wakubwa zangu, nao wakaja wakarekebisha pia. Kwa hiyo changamoto ni kama hizo. Kama mngeweza kutusaidia kama serikali tukapata kama hata walinzi wakatusaidia kulinda hapa, ingekuwa vizuri zaidi.
Okay.
Ndio.
Ni tukio gani baya ambalo pengine huwezi kulisahau katika utumishi wako wa sehemu hii?
Tukio baya ni kama kuibiwa kama walivyoibaga wakakata hapo, na zamani kulikuwepo na mtumishi wa manispaa kama mlinzi na kumuua. Kwa hiyo hiyo kwa kweli hiyo
Kwa walikuja wakamuua mtumishi aliyekuwa analinda.
walimuuaga. Kwa hiyo hiyo mimi ndio changamoto hasa kubwa sitaka nisahau.
Okay.
Ndio.
Kwa hiyo pamoja na kwamba unalinda kaburi la mashujaa, lakini wewe mwenyewe una hofu.
Kwa kweli ni lazima niogope, kwa sababu kuona mahali vibaka, hasa vibaka wamezidi, lazima uwe na uoga. Ndio.
Okay, leo ni siku ya mashujaa kwako wewe ukiwa kama mtumishi wa eneo hili ukilinda sehemu ambayo imebeba kumbukumbu kubwa sana kwa mashujaa hawa, unajisikiaje?
Najisikia furaha kwa sababu kama tunawaenzi. Ndio.
Naam, haya ndio mahojiano yetu ama sehemu ya kile ambacho tulikuwa tunatamani kukisikia kuhusiana na makaburi haya ya mashujaa waliopigana vita vya kwanza vya dunia, lakini pia vita vya pili vya dunia, ambapo wamehifadhiwa katika sehemu hii na imebaki kuwa sehemu maalum kabisa ambayo inatunzwa pia, na kama ambavyo umemwona mtumishi yuko hapa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba anamwagilia, lakini pia mandhari ya hapa ni tofauti kabisa na mandhari ya makaburi mengine kama ambavyo yalivyo. Kwa hiyo eneo hili limekuwa ni maalum kabisa, na kila mwaka siku kama hii utaona kwa namna ambavyo watu wengi pia wanaweza wakafika hapa na kuweza kushuhudia sehemu hii yenye kumbukumbu na historia ndefu zaidi. Mimi naitwa Elia Peter, asante kwa kuendelea kutazama Wasafi Media.